Akifunga kikao kazi cha wasambazaji na watoa huduma za maudhui huko Kariakoo, Zanzibar, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Fatuma Hamadi Rajab amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha umoja na muungano wa wananchi wa Tanzania.
Hakikishe kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Tutakapofanya kazi kwa pamoja, basi hii msuguano na hizi changamoto ambazo zinakukwazeni, na imani kwamba zinaweza zikapatiwa ufumbuzi wa haraka, lakini pia tunaweza tukapiga hatua moja kubwa ya kimaendeleo. Tunaendeleza ule muungano wetu unaonekana kwa vitendo. Muungano wetu tunaudumisha kwa vitendo, sio kwa maneno tu.
Mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Gerson Msigwa, amesema kuanza kuoneshwa kwa ZBC katika ving'amuzi hivyo kutasaidia kuinua uchumi wa Zanzibar na kuimarisha sekta ya utalii nchini.
Haikuwa lazimu kisheria kufanya hivyo. Ilikuwa ni maamuzi ya mtoa huduma kufanya au kutokufanya. Na hata haya mazungumzo ya leo ni ya kuja kuzungumza nao kwa nia njema kwamba jamani, ZBC ni sawa na ilivyo TBC. Pamoja na kwamba kuna changamoto hiyo ya kisheria, lakini sisi ombi letu ni kwamba muibebe ZBC kama mnavyoibeba TBC ili Watanzania wote wa pande zote mbili waweze kupata nafasi ya kupata taarifa kupitia channel hizi.
Na wasambazaji wa maudhui wameiomba serikali kuwafikiria zaidi katika gharama za uendeshaji ili kutekeleza vyema majukumu yao.
Na hali kwa ujumla za kiuchumi katika pande zote mbili za muungano, kwa sababu leo hii utakapokuwa huku Zanzibar utafuatilia mambo ya huku, ukiwa bara utafuatilia mambo ya Zanzibar. Kiuchumi kuna manufaa makubwa sana.
Kikao hicho kilichowashirikisha wadau wa habari ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kimekubaliana pamoja na mambo mengine kuanza rasmi kuoneshwa kwa matangazo ya ZBC katika ving'amuzi vyote kuanzia Aprili 26 mwaka huu. Nikiripoti mimi ni Hamis Mohamed, ZBC.